Ya barua ya CAS, Yanga nao wamejibu mapigo leo hii. Nyinyi kama mashabiki wa Yanga ulishakubali na kuazimia hakipigwi, na ndiyo kauli ambayo wana Yanga na ndiyo kauli ambayo uongozi wa Dar es Salaam Young Africans wameamua kuibeba. Leta maneno, maana wewe ni shabiki na mwanachama nguli kabisa. Chamunda.
Labda Mula nikwambie jambo moja. Mimi ni mwanachama wa tawi la Yanga ambayo limeandikwa tawi la Yanga Kongowe, wakali wa Mzinga Kongowe. Labda nikwambie kitu ambacho sisi kama wanayanga nilichokizungumza juzi ndio nilikuwa namaanisha. Nilikuwa namaanisha kwamba sisi Yanga kwa tunauamini uongozi wetu ambao upo madarakani. Tunajua wanachama wanahitaji nini na wakati gani ambao sisi tunatakiwa tuseme, wakati gani tuwe wa kimya. Nadhani baada ya kuja barua kutoka CAS, sisi tulikuwa na mashindano ya Muungano, viongozi wetu nusu ya viongozi walikuwa Zanzibar kule. Kwa hiyo wakuta baada ya kuja kwa barua wana Yanga, tukawa tunaongea sisi wanachama ambao huwa tunajua tunachokiongea kinakwenda kumaanisha ni nini. Na ndio maana baada ya kurudi viongozi wakaa kikao chao jana, sijui juzi, naona kitu kama hiko, leo Jumatatu wakaona waje na kauli yetu ni ile ile kwamba sisi tumeamua sasa hivi kubadilisha mpira wa Tanzania. Huu mpira wa Tanzania tukiendelea kuleana na maana mpira wetu tufanyeje? Hautokuwa. Lazima itokee klabu moja ambayo ni kubwa nchi ije kunyoosha baadhi ya viongozi ambao wanakuja kuongoza hizo timu na interest zao. Na hasa ukiangalia shirikisho la mpira sasa ambayo inaongoza Rais Karia na huyu mzee Mguto, inaonekana kama viongozi ambao wapo kabisa serious kabisa kwa kujibishana na Yanga. Sasa mimi niwaambie kitu kimoja. Mzee Mbuto ni kiongozi wa bodi ya ligi, mimi ni mzee wangu, lakini anapotea sana. Kwanza anashindwa kutambua kwamba ni Yanga kubwa kuliko yeye. Yaani Yanga kubwa kuliko yeye. Ana umri mkubwa lakini bado hajafikia umri wa Yanga. Yanga sasa ina miaka zaidi ya 90. Hawezi kufanya na yeye hata siku moja. Maana Yanga ni kubwa. Kwa hiyo ili ushindane na Yanga atakiwa uwe mkubwa. Wewe ndio kwa 91, 92 miaka 100 mbele. Wewe ndio utakuwa mkubwa mbele ya Yanga. Alipoa taasisi ile iongoze, sio kwamba yeye ni mkubwa, yaani kwamba yeye anajua sana kuongoza mpira. Hivi ni vitu ambavyo vipo kwenye mpira, unaongoza kwa wakati. Sasa naona kama yule mzee muda wake ushaisha, alafu anataka kumaliza vibaya. Mfano rais wa mpira Wallace Karia naye hata yeye asijione kwa sababu amepewa madaraka kuongoza pale akajiona yeye mkubwa sana mbele ya Yanga. Yanga ni kubwa mchi, ndugu yangu. Mimi nakwambia tu. Yanga sasa hivi unaongea na watu ambao wanafahamiana. Hawafahamiani kutumia vijiweni tu. Wanafahamiana kutokana na database ambayo ukienda kumuuliza kiongozi wa Yanga sasa hivi Yanga anachama wangapi, anakuambia na wanachama kadhaa na shabiki kadhaa. Sasa ikitokea kiongozi anakuja tu yaani awe yeye ndio mkubwa kuliko Yanga, hiyo kwa Yanga haitotokea. Nikupe mfano mfupi. Engineer Hersi wewe unamjua. Engineer Hersi sio kwamba mtu wa sasa hivi, sio mtu wa jana Bongo, lakini mtu wa zamani sana. Lakini amekwenda kushika taasisi ambayo ni kubwa. Imemtoa pale alipo, imemtoa kwenye ukubwa zaidi. Maana yake ni nini? Kwamba ameiongoza klabu ambayo ina watu wengi, inaweza kumwambia kitu na akaelewa. Tumemchagua kwa kura zetu sisi wenyewe kama matawi, na lazima atusikilize sisi kama wanachama. Tunapozungumza Yanga hatuzungumzi watu ambao kama mashabiki wa kawaida, muda mwingine sisi tunazungumza kama wanachama, sisi viongozi wa matawi ambao tunapata shida kuelimisha watu wa wanachama, na ikitokea ni watu wa kwanza kutuuliza ni sisi. Hey, bado ya kasi sasa kabla tulieni. Sisi tunakaa vikao viongozi. Ukimwona mzee anaitwa Mgonja kwa anaongea yule, kuna baadhi ya watu kama anamdharau kwa sababu anamuona kama mtu wa kawaida sana. Lakini yule sio mtu wa kawaida kwa sababu amepewa mamlaka. Yaani ukiona Mgonja anaongea kuhusu Yanga, ndio ameongea Yanga kuhusu mkoa wa Dar es Salaam au kwenye waratibu wa mkoa. Na maana kuzungumzia mratibu mkoa anaongoza matawi mangapi? Na katika hayo matawi piga tu hesabu, kila tawi lina wanachama 150. Anaongoza watu wangapi? Ina maana hao watu ambao wanaongoza kauli yao ni moja, hatuchezi dabi hata kama itaipanga mara 700. Sisi tushasema tuchezi dabi. Nimekupa mfano siku moja. Yanga tulikuambia tunataka tushinde mechi zetu kwanza zote zilizobaki. Tuwe na pointi ambazo hao makoo wanawabeba hawawezi kuzifikia. Alafu ndo atupangie mechi. Alafu tunaambia si mechi hatuchezi. Kuna kanuni ambayo wanasema kupoteza alama tatu kama hujapeleka timu unapoteza alama tatu. Kuna kipengele kinasema alama 15. Sisi wanachama wa Yanga, mzigo huo sio wa Engineer Hersi na kamati tendaji, mzigo huo wanachama. Tumeshaambia viongozi wetu Kama kanuni zenyewe ndio hizo, sisi tuko tayari ubingwa tuachane nao, unaelewa? Huo ubingwa tuachane nao, kwa sababu watawapa ubingwa wakijua kwamba wao sio mabingwa, watawapa ubingwa kikanuni. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba uongozi wa Yanga uko makini, unajua nini cha kufanya na wanachama hao ambao wanajielewa kitu gani wanachokifanya.
Mmekuwa na mashaka makubwa sana na kamati tendaji ambazo mmeambiwa murudi huku kwenye TFF kwenye kamati zake, lakini mmekuwa na mashaka makubwa na hizo kamati. Hii inasababishwa na nini haswa? Au ndo kuwepo wa viongozi ambao kama Wallace Karia, Steven Mguto na waliokuwepo kwenye kamati?
Mimi nadhani sisi tuko Tanzania na mpira Tanzania, kwa sababu siku Tanzania wanajuana. Barua yote ambayo utaipeleka kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF au kwenye bodi ya ligi, unampelekea ni nani? Tumeshajua kwamba ndani ya uongozi ule kuna viongozi wana interest na klabu moja. Kwa watu wakipeleka barua pale waandike kwa lugha ambayo haisomeki, majibu yatakuja kuwa yale yale tu, yatakuja kuwa yale yale. Jambo la msingi, barua imejieleza kwamba sisi hatuna imani na uongozi wa mpira wa shirikisho la mpira na bodi yake ya ligi, kwa sababu sio mara ya kwanza kupeleka malalamiko yetu, bado hayana mashiko. Tuna kila siku tukipeleka mambo yetu hayana mashiko. Kinachotokea ni nini? Utapeleka barua, utakuja kuambiwa barua yao imegonga mwamba. Imegonga mwamba wapi? Barua haisikilizi. Na kama inasikiliza inakuja na majibu ambayo sasa TRC tunafanyaje? Ndio maana tumekuambia kama Yanga taasisi kubwa, lazima tuonyeshe ukubwa wetu kwamba Yanga taasisi kubwa ambayo haitakiwi kuchezewa na mtu ambaye ni wa kawaida mno, mtu ambaye hata kama akija kuiongoza Yanga atakuwa mkubwa kuliko hapo alipokuwepo. Nikupe mfano, unajua kabisa kwamba Yanga ni klabu yao ambayo ina miaka zaidi ya 90 au tuseme miaka 90. Hivi kiongozi gani pale Yanga anafika miaka 90? Hakuna. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba Yanga ni kubwa kuliko hao wanaoongoza. Sasa ili tuonyeshe ukubwa wetu, dabi ile, mechi ile namba 184, Yanga mwenyeji Simba mgeni. Sisi Yanga tumeamua ile mechi hatutocheza. Hatutocheza.
Hii bodi ya ligi na rais wa shirikisho mnawapinga na mnawakataa vikali miaka minne, miaka mitatu mfululizo ambayo mnachukua ubingwa, wapo hawa hawa, lakini
Mimi labda nikwambie kitu kimoja, na nikwambie tena Mula, kila siku nakwambia kuchukua ubingwa, nakwambia hata ubingwa huu ambao tunachukua mwaka huu tutachukua kwa tuna point, tupo kileleni. Hii kazi sio rahisi Mula. Mimi nikwambie kitu kimoja, kuna vitu ambavyo sisi tunavijua wana Yanga wenyewe ambapo vipo ndani ya Yanga, sisi tunaambiana katika vikao vyetu ambavyo sisi tunavijua, hatuwezi kupeleka kwenye media, kwenye public za watu, lakini tukiwa na vikao tunajua kwamba sisi tunapata shida gani kutumia TFF hii ya sasa. Sio kwamba kila jambo sisi tunakaa tuje kuambia kwenye waandishi habari bana, kuna jambo sisi tumefanya hivi. Kuna vitu ambavyo tunataka viwafikie, kuna vitu ambavyo ni siri yetu sisi kama wanachama na kiongozi wa matawi.
mpira ni mchezo wazi. Lakini
Ndio nakwambiaje, mchezo wake leo nilikwambia juzi, Yanga tunashinda ubingwa kwa kuandaa timu yetu. Hivyo wanavyotemegea kwa hii ligi ambayo tuko kwa sasa hivi kwa timu bora Yanga isingekuwa pale ilipokuwepo, isingekuwa pale ilipokuwepo. Yaani kulikuwa na mizengo mingi sana, lakini tuletee marefa wako wabovu ambao unajua wewe, tuletee refa aina gani? Utakataa goli, wewe tutafunga chuma tatu. Kataa zote. Kataa zote. Sisi tunapiga mtu goli tatu, goli nne, goli mpaka sita. Kataa zote, alafu uone balaa. Sisi sio kama timu ndogo sisi. Akiwa mwamuzi tushapiga chuma cha kwanza amekataa, chuma cha pili amekataa, chuma cha tatu tunazaa naye. Lazima tuzae naye. Tunaangalia tuna magoli tunanyimwa vipi? Au tutoe sisi penalti kama ile kijinga jinga ya kwanza ya pili? Haiwezekani hilo jambo. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba Mula, sisi Yanga tumeamua ile dabi kutocheza. Na nilikwambia juzi, nilikwambia sidhani kama viongozi wale wa Yanga mnaowajua mimi, ambao kiongozi ambaye wa pili kabisa alisema yeye atakuwa mtu wa mwisho kuamini ile dabi kuchezwa. Alafu unakuja na barua ya kasi, kuna mwandishi unakaa studio huko unasema Yanga ameshinda anacheza mechi. Ile barua hapo si kuna maamuzi. Kwa hiyo tunaamua sisi wana Yanga.
Bwana, mtihani umekuwa mzito,
Hamna mtihani hapo. Kama una swali lingine mimi nitakwambia jinsi gani.
yaani mtihani umekuwa mzito kuamua maamuzi haya.
Hakuna mtihani hapo. Mtihani wanao TFF na bodi ya ligi. Kama wao walifanya wakubwa kuliko Yanga, si wapange basi hiyo ratiba.
Amuoni, lakini kama mnaenda kupoteza quality na ubora wa ligi yetu, ubora wa ligi yetu mtapokosa kucheza.
Quality ya nini? Juventus ilishuka daraja, ilikuwa ni daraja ya kwanza kabisa. Tena wao walishuka kashfa kwamba wanasema alipanga matokeo. Sisi tunashuka daraja au tutalama petu, tukiwa tuna timu bora. Tutawaambia wachezaji wetu msimu cheza daraja ya kwanza. Na watakubali, kwani Mtibwa sio imerudi. Juve serikali mwaka mmoja imerudi. Ila tucheze kwa mikwala yao ambao watuambia kushuka daraja sijui nini, hiyo hatuwezi kucheza.
Kwa mfumo wetu hatuwezi kucheza. Na hakuna kiongozi wa kushusha daraja hapa. Nchi hayupo, hajatokea. Anatokea wapi? Kiongozi wa kushusha daraja anatokea wapi? Kwa kosa gani kwanza? Yaani wewe uharibu utengeneze utasha Yanga daraja. Unaanzia wapi? Kwa kosa lipi? Mechi umeahirisha wewe. Yanga tumeandaa timu yetu, tumepeleka timu. Nyinyi na timu yenu mmebebana mkaamua msije. Alafu natuambia sisi tushalaje kwa tukata daba. Dabi hapa hakuna. Dabi iliyokuja hapa labda ya Salad B wakitaka, lakini kwa hii dabi ya MBC ya msimu huu 24 25 imeisha. Hiyo ni kauli ya Yanga wote ambao ninaweza kukwambia. Uliza swali wakati mtakwenda kwenye mechi, ndio tulikwambia tawi zima hatutokwenda. Kwa sababu tunachoweza tukijua tukienda kule maana yake sisi ndio kwa wajinga na maji kumbe hao kuambia tunjoni mpirani wanakwenda. Kwa hiyo hata sisi wanachama na mashabiki lazima tuitafute thamani yetu sisi kwanza. Kwa nini viongozi wa shirikisho la mpira washinda kuwaheshimu mashabiki wa mpira na wanachama wa mpira? Kama kiongozi ulikaa mpaka saa 8 unasema mechi imeahirishwa afu tiketi zimeuzwa mpaka mchana wake. Wewe unasemaje hapo kwa chama cha mpira? Au kuna bodi ya ligi? Pale kuna uni tu. Hakuna bodi, pale kuna uni. Yule Mguto, Almas Kasongo, Karia mwenyewe, katibu wake Kidau, wale wote makolo watupu wanatusumbua. Bora wale makolo waendeshe mpira wanavyotaka. Lakini sio kolo wao watuletea kuja kutuongoza katika mpira ambao sisi hatuhitaji kama Yanga. Sio tucheze mpira ambao kwa fair, wakichukua bingwa makolo wa bebe, kuchukua Yanga Afrika bingwa tubebe. Lakini tuta mpira makorokoro huu, wanachotaka wanavyotaka wao, hayo jambo kwa Yanga hakuna. Tumegaili. Yaani tumegaili.
Sekeseke lililokuwepo sasa hivi inazungumzwa, GSM anadhamini vilabu vinane, mpaka FIFA hii wameiandikia barua ichunguzwe kwamba kama kunaonekana kuna viashiria fulani hivi vya kubebana bebana, aidha kimuundo fulani wa namna fulani ya rushwa. Hii imekaje kaaje? Au bosi wenu watu wameamua kumpiga vita tu?
Kwani GSM wanadhamini vilabu vingapi?
8
Vilabu 8. Ligi ya MBC ina vilabu vingapi?
16
16 basi tumeshavifunga vilabu vingapi?
vyote,
Sasa hapo GSM inaingiaje? Kama vilabu vyote 16 tumevifunga, 15 tumevifunga. Kasoro sisi wenyewe tu. GSM anaingia wapi?
na nyinyi wenyewe mnafungana mazoezini.
Sisi hapa tunadhaminiwa na GSM kama mdhamini wetu ambaye anatuwezesha beti iwe bora, na vilabu vingine anavidhamini kama wao vilabu vyao viwe bora. Ukizungumzia kuwafunga, tumewafunga Makolo, tumewafunga Azamu, wote tumewafunga. Hakuna ambaye yote kwa salama kwa Yanga. Mtu ambaye kwa salama ni tuseme watu wawili tu ambao ni Azamu na Tabora ambao tuligawana alama, lakini kuwafunga tumewafunga wote. Au Tabora na GSM, Azamu na GSM. Kuandaa timu bora kunakupa matokeo. Kama GSM ni shida kudhamini timu 8, basi na wao wamedhaminiwa na GSM, wote tumeshawafunga, wote tumewafunga. Kama FIFA sijui CAF wamekuchunguza GSM kisa wadhamini timu nyingi, ile siwezi kulijua. Kama kuna sheria bosi atakiwa adhamini timu moja, hata waachie hizo timu. Na timu zinajulikana wapi bwana? Timu zote zicheze na Yanga zinajulikana. Ikicheza na Yanga ndio mnasikia GSM wao, kwa sababu tunafunga 3 4. Wakicheza na wao sisi tunatisha. Tuna timu nzuri, wewe unawaelewa? Huwezi kuelewa. Tucheze mpira wa fair, wenye timu nzuri achukue ubingwa, ligi itakuwa bora.
Lakini ni ngumu sana kuamini ikiwa mtu mmoja anadhamini vilabu vinane. Fair competition, ushindani unatoka wapi?
Unajua ushindani unakuja wapi hapo Mula? Nikwambie maana ushindani unapatikana wapi. Leo unapozungumzia Makolo wanalalamika kwamba wanakaziwa na hizo timu ambazo GSM amezidhamini. Lakini hiyo unayozungumzia hapo sio timu, unazungumzia hiyo fedha ile kwenda kuwekwa hapo. Kwa hiyo walikuwa wanataka kwamba zile timu zisiwe na fedha, wakiwa na timu mbovu wakashinde kirahisi, si ndio maana yake? Maana yake timu zitakuwa zile dhaifu, hazina uwezo, haziwezi kujiendesha. Maana yake utazifunga tu kwa sababu haziwezi kujiendesha. Lakini tena na timu ambazo zimewekezwa zitakuwa ngumu, na sisi ndio ugumu ambao tunaotaka. Hata kama GSM kudhamini timu zaidi ya 8 ili timu ziwe na financial nzuri, ziwe na uwezo ambao wa kujiendesha, kosa hilo itakuwa jukumu lao. Lakini ugumu unaokuja hapo, unakwenda kucheza na timu ambayo mchezaji wake huwezi kumrubuni kwa milioni 5, huwezi kumrubuni kwa milioni 10. Zamani ilikuwa mpira ambao mchezaji ukimwambia tu milioni 3 anakuachia na mfunga. Lakini mpira umewekezwa kutoka NBC, umewekeza Azamu. Sisi tunacheza ligi ambayo mpaka sasa hivi mshindi wa mwisho kabisa aliyeshuka daraja anapata fedha. Hiyo ndio ligi inatakiwa kuchezwa nchini kwetu. Sasa kusema GSM kutoka timu 8 inakuwa anaharibu ligi. Ameboresha ligi kwa sababu aliamua kuchukua timu mzima ya Tanzania aziboreshe. Lakini Makolo sio alikataa Makolo.
Timu kubwa Azam ambayo inajitambua na uwezo na wafanya biashara kubwa walikubali kuvaa GSM. Wao wakaleta ukoro wao wakasema hatutaki, kama unavyoonyesha chama chetu cha mpira akawa hakina faida, GSM akajiondoa. Alivyojiondoa akasema natafuta timu ambazo za kusaidia, amesaidia timu 8, Yanga ikiwa moja hapo, Yanga Afrika. Sasa kama kuna shida hiyo, hiyo jukumu lao wao. TFF akasema ligi yetu bora iwe mbovu, GSM asidhamini, hiyo sio shida yetu Yanga. Sisi tutabaki na GSM, tutaendelea kuwaburuza waliobaki.
Endapo kama itabainika kuna viashiria vya upangaji wa matokeo na mdhamini mmoja kudhamini vilabu zaidi ya mdhamini huyo atafungiwa kujihusisha na masuala yoyote kibiashara, kutangaza na soko kutokana kwenye soka. Auoni kama itaiathiri Dar es Salaam Young Africans kupitia kwenye hilo? Maana mdhamini wenu GSM ndo mdhamini na mfadhili wa Yanga.
Labda nikwambie kitu kimoja Mula, sisi kama Yanga tuna imani kwamba mdhamini wetu wa sasa hivi namba 1 kwenye klabu ni SportPesa, namba 2 tunasema GSM. Lakini GSM namba ni kiongozi ambaye tusema ameishika timu kutokana inakoenda timu malazi, anajua yeye ndio anajua. Lakini nikwambie kitu kimoja, hatuombi hilo jambo litokee ije kutokea hivyo kwamba ikionekana labda kwamba Yanga itaathirika. Yanga ni klabu ambayo kama nilivyokuambia ni klabu kubwa sana. Kwa sasa tunayo GSM, Ghalib Said amekamatia timu, lakini sio kwamba eti GSM ikiumba eti ndio Yanga inaenda kufa. Hilo jambo ambalo alipo. Sijui nielewa. Kwa wakati huo kwa nayo mdhamini wetu yeye. Sawa? Na ndio maana amepewa kipaumbele cha kusimamia timu yetu ambayo ana mikataba na sisi. Mikataba itapofika ataingia mikataba mingine. Ila sidhani kama unaambia kwamba eti kuna chama cha mpira, sijui CAF, sijui CAS, sijui FIFA, yaani akaya yaani chama ambacho kiko Ulaya huko kimwaze GSM kwa mdhamini timu 8 ya NBC.
FIFA wao wanachohitaji ni fair competition. Sasa kinachoumiza zaidi hii ya vilabu vinane, watu kama wameamua kulalamika, auoni malalamiko yao kama yana mashiko?
Mpaka sasa vilabu vingapi vimelalamika kutumia barua, kuandika barua? Vilabu vingapi vimelalamika? Au nazungumzia Makolo baada ya kuwa matokeo magumu ndio anasema hivi. Vilabu vingapi vimepeleka malalamiko pale kwenye chama chao cha mpira cha Kiuni pale? Vilabu vingapi? Pale kwenye chama chao cha mpira cha Kiuni vilabu vingapi vimepeleka barua kulalamika? Kwa sababu mtu wa kwanza kulalamika atakuwa yule ambaye yupo kwenye ligi yake kwanza. Sio mmoja, watokee watu hata watano hivi. Tuseme vilabu vinane vilivyobaki ndio tokee vikalalamike. Sio kilabu kimoja ambacho kikikosa matokeo kinakwambia GSM, kikipata kinakwambia ubaya ubwege. Hamtaki hiyo. Tuambie vilabu vingapi vimeandika barua za kulalamika GSM kudhamini timu zaidi ya 8 ambavyo wamepeleka malalamiko pale kwenye chama chao cha mpira cha Kiuni. Wapi wameandika? Hakuna. Kwa hiyo mtu anakaa tu anabuni na majigamo zao ile, anakaa kila siku ndio mtu wa kwanza kuvujisha barua. Unaona? Hiyo ndio ambayo mtu ambaye yaani ndio anamuona kama wao ndio Mungu wao, kwa tu ameongea fulani, ameongea fulani. Umeelewa? Sisi taasisi yetu ya Yanga sasa hivi imetulia na ina viongozi vijana wasikivu ambao hata sisi tunaweza kukaa nao kwenye vikao vyetu tukawaambia ili viongozi mko sahihi, ili hamko sahihi, na wanakubali. Kwa sababu tumechagua viongozi vijana wenye uelewa, wenye kusoma. Tumeacha ule mpira kukimbizana kimbizana, akisema fulani sasa fulani. Hivi yule mzee wao toka alisema, sasa alisema kwamba sasa tucheze tena mechi zingine za mashindano hizi baada ya kutoa timu ile magoli, mbona sikiki sasa hivi? Huyo ameshinda mpira kuongoza na wazee. Maka alisema hatuchezi leo na mechi zingine hatuchezi mpaka tupe watoe kauli. Mbona wanacheza? Mbona wanacheza? Sisi sasa hatuchezi Sadabi.
Bwana, kilichopo baada ya kikao cha bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club wameibuka na jambo moja, imetumwa ofa kwa Feisal Salum Fei Toto, mtoto wa Kizanzibari, mshahara milioni 50 na milioni 800 ya signing fee, na inaweza kufika bilioni 1. Nyinyi ndio mlikuwa mna priority kubwa ya kumpata Fei Toto mpaka muda huu. Unaona Fei Toto akija kwa wananchi au akienda kwa mnyama?
Narudi tena kuambia Mula, kwanza Fei Toto ni mchezaji wa Azam FC ambaye ana mkataba wa mwaka mmoja kutoka na 2025 kwenda 2026, ambaye ni mchezaji wa Azam. Nilikwambia viongozi wa Yanga hawakumwacha Feisal kwa mapenzi ambao wao walikuwa nayo wenyewe, wamwache Feisal aende Azam. Kulitokea understand kati ya mchezaji na viongozi kama ilikuwa ya maslahi, kama ilikuwa nini, basi sisi kama wanachama tunaacha viongozi wetu wachokimaliza wanakijua wao. Lakini bado viongozi wa Yanga walionyesha ule ukubwa wao na usimamaji wao, walisimama kwa Feisal. Kwa sababu wewe Feisal mchezaji wetu, hakikisha mkataba wako mpaka fanyeje umalize. Mwisho wa siku jambo likawa kubwa, akaingia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akamwambia Yanga Mwacheni kijana akacheze mpira, kwa sababu bado kijana mdogo atafuta maisha. Viongozi wa Yanga wasikivu, wakasikiliza, wakamwachia mchezaji. Sawa. Feisal kurudi Yanga au kutorudi Yanga lipo chini yake mwenyewe Feisal na management yake ambayo inamsimamia. Yanga kama atapeleka proposal yao kwenda kumsajili ili arudi Yanga, wakimpata okay, wakimkosa sio shida zetu. Tunacheza mashindano bila Feisal tunapata matokeo. Akija Yanga itakuwa jambo zuri, na atakuja kuongeza uchezaji wa ndani, kutuongezea nini quality yetu, sababu Feisal uzuri wake namba moja kwa mchezaji ambao ni wa Tanzania, hawezi kukunyimeni nafasi ya kucheza mchezaji mwingine mwenye kiwango. Kwa hiyo nikwambie tu kama Makolo ameweka milioni hizo alizoziweka, hiyo kazi ya Feisal sio kazi yetu sisi Yanga, kwa sababu mchezaji sio kwetu sisi, mchezaji wa Azamu. Kama nilivyokuambia kwenye mkataba wa Azamu na Feisal kupitia Yanga, tumeona kipengele chetu pale, ili mumchukue tuwekeni bilioni 1 timu ya ndani. Kwa hiyo akitoa hizo milioni anasema sisi Yanga Afrika tunachukua bilioni yetu moja, hewa bana. Tunachukua mzigo, tunatafuta mchezaji mwingine ambaye atakuja kuisaidia timu yetu tucheze mashindano yajayo. Basi lakini sasa tuanze kushindana sasa kwenye maneno, sijui Feisal anakwenda Azamu, umemvesha jezi sijui ya Simba, hiyo kwangu mimi haina, siwezi kuipa kipaumbele. Kama kwa kweli mchezaji ambaye yuko huru unasema huyu anakwenda kokote, lakini kwanza lazima timu ambayo itofika maslahi kwa Azamu kwanza, ili timu mchezaji yule amchukue. Azamu ndo namba moja, kwa sababu Fei atasema mimi sitaki kucheza Azamu. Tunarudi pale pale kwa Yanga, hutaki kucheza Azamu lakini bado una mkataba, tunafanyaje? Turudi mezani. Timu ambayo itatoa hela ambayo Azamu wanaitaka watamchukua, japo Azamu wanakuwa wachezaji wao kwa Simba rahisi sana kuwaachia, wakiamua kuwaachia wao kwa bei rahisi wamwachie, lakini sio tukae tumize vichwa leo Feisal anakwenda Simba, si Feisal anafanya hivi. Akija Yanga atampokea, akaenda Simba ataenda kutafuta maisha yake mengine katika msimu unaokuja. Labda nikuhakikishie kwamba sisi viongozi wetu watafanya kile ambacho wanachokiona kwetu kinafaa. Wakiona kupambania Feisal ila rudi Yanga jambo sahihi, watapambana. Na kwenye quality ya kupambana mchezaji kwa Simba na Yanga, sasa hivi Yanga ipo kwenye ubora. Kama kwenye swala la dau, mmeweza tuondoka naye Feisal. Labda nikwambie kitu kimoja ndio hicho.
Swala la dau,
Yanga hiyo kwa sio shida zao. Yaani ile mambo ya Yanga anapeleka ofa sehemu ya Makolo kumchukua mchezaji, hizo hiyo chapter na wakati hizo. Ile kupita peleka si ofa kwa mchezaji anakumchukua wao. Wewe si unaona kwa Aziz Ki. Aenda pale. Kilichotokea nini?
Bosi Mo karudi na kuna Jayrutty pale
Karudi Jeruti nani bana, kajeruti nani? Wewe tupo hapa Jeruti ndio nini bana wewe? Kampuni gani ya kiuni ile bana, kuna kampuni pale.
wanataka kujenga mpaka uwanja,
Watajenga lini wa uwanja? Si tujenge, wajenge tuone.
watashindwa kumchukua Feitoto.
Tuwachukue tuone. Watoe hela Azamu wampe Feisal atupe bilioni 1 Yanga Afrika. Afu wamchukue. Kwani kuna shida gani?
Bwana, shukrani sana.
Oa mwanangu Mola.